Katiba ya TFF. Hiyo katiba inasema kwamba kamati hizi ni huru, inabidi ziwe huru na hazipaswi kubadilishwa. Lakini kabla ya usikilizwaji wa rufaa, ile kamati ilibadilishwa, wakatolewa watu ambao tulikuwa tunaona ni watu makini katika jamii. Akatolewa Kamanda Mohamed Mpinga, akatolewa Dr. George Mayawa, akatolewa wakili Benjamin Karume. Hao wakawekwa kando bila maelezo yoyote. Wakaingizwa Ted Karua, akaingizwa Mheshimiwa Musa Hassan Zungu, akaingizwa na mtu mwingine anaitwa Hosea Rugano. Kwa hiyo watu watatu wakaingia kwenye kamati. Maana yake nini? Maamuzi huwa yanatolewa kwa kura. Ukiwa na majority kwenye kamati, maana yake siku zote utapata ushindi. Kwa hiyo watatu dhidi ya wawili. Kwa hiyo kuanzia mwanzo kabisa kamati ile haikuwa kamati halali kwa sababu hiyo ya ibara ya 34(2) ya katiba ya TFF. Kwa hiyo pale ni maamuzi yaliyotolewa na kamati ambayo wala sio kamati feki. Na yenyewe ilikuwa sio kamati halali kwa sababu makamu wake wa rais anaitwa Steven Zingira, wakati anateuliwa mwezi wa 8 mwaka jana, aliteuliwa kwa kisingizio kwamba yeye ni wakili, na kwenye hati ya uteuzi ya TFF ikaonyesha kwamba Ethics Committee Vice Chairman ni Advocate Steven Zingira. Huyu Steven Zingira sio advocate. Na katiba ya TFF inasema sifa za makamu wa rais lazima awe na qualifications au na sifa za kuwa mwanasheria. Sasa na mwenyekiti, yani watu wawili. Sasa wakati wanasikiliza rufaa kwenye kamati ya rufaa ya kina Ebeneza Mshana, wakasema hilo swala tumeliangalia, lakini tumeambiwa na TFF kwamba makamu wa rais ni makamu mwenyekiti ni Glorious Luoga, sio Steven Zingira. Kwa hiyo wakabadilishia gia angani, wakambadilisha makamu mwenyekiti angani ili wafikie azma yao ya kuandika hukumu wanayotaka kuandika. Kwa hiyo hata na ile kamati ya ethics ile ilikuwa kwa kweli sio.
Saba wanaandika hukumu, nilidhani wanaandika hukumu ya maana, kumbe kilichofanyika mule ndani ni kwamba walikaa pamoja kuandika ile hukumu. Mlalamikiwa na mwamuzi walishiriki pamoja kuandika ile hukumu. Na nasema hivyo kwa sababu nimeangalia mwanzo mpaka mwisho wakati anaisoma, nikagundua yaliyokwenda kuzungumzwa pale sio yale ambayo tuliyazungumza siku ya rufaa, na amekuwa ya kiushabiki zaidi kuliko ya kisheria, kwa sababu kisheria ni kwamba mnapokwenda kwenye rufaa mnazungumza yale mambo ambayo mliyazungumza katika hatua ya awali na yale mambo ambayo mmeyazungumza kwenye rufaa. Lakini nikasikitika sana kuona jana mtu ambaye anaitwa Msomi anaingiza mambo ambayo hata sio sehemu ya kesi hii. Nia tu ni kuambia wananchi kwamba huyu mtu ni mbaya kiasi gani, ni mhalifu kiasi gani. Ndicho alichokuwa anataka kujaribu. Na kinachonisikitisha ni kwamba nilipomsikia anasema kwamba kikao cha kamati ya utendaji tulichokaa tukateua hizi kamati ipo. Leo mwenyekiti anasema kwamba nimeongea na secretariat wamesema makamu mwenyekiti ni fulani. Hivi inawezekana? Ndio maana tunasema kwamba hatutaki kwenda sana kwenye details za kesi. Details za kesi tuliziargue pale, lakini mwenyekiti hakuzijibu jana. Na tumia ujanja tu. Anasema wenzetu kifungu namba fulani fulani, hasemi kinasema nini. Angekuwa anasema kinavyosema, watu wote wangejua kinachozungumzwa nini. Lakini anasema kifungu namba fulani na fulani, alafu asemi kile ambacho anataka kukitumia yeye ndio anakisoma. Sasa napenda kuambieni ndugu zangu, naomba tuwafikishie Watanzania ujumbe. Sisi bado tupo, tutaendelea kuwepo na tutaendelea kutafuta hii haki. Naamini mwisho wa siku haki itapatikana. Naamini kabisa kabisa kabisa, kwa vyombo vyote vilivyoko hapa Tanzania tutapata haki.